Ajali hii imetokea maeneo ya kijiji cha Mavuji, kata ya Mandawa, wilaya ya Kilwa na mkoa wa Lindi. Ajali hii imetokea leo tarehe 8 mwezi wa 3 2024 majira ya saa 8 usiku. Ajali hii imehusisha malori mawili yakiwa na uelekeo tofauti. Lori la kwanza lilikuwa limepaki likiwa na uelekeo wa kwenda Dar es Salaam. Hili lori lilikuwa limeharibika likiwa kwenye matengenezo. Lori hili ni namba T875 DES aina ya FAW na trela lake ya kampuni ya Clearing and Forwarding Company Limited ya Dar es Salaam iliyokuwa imeharibika na ikiwa kwenye matengenezo. Mafundi wawili walikuwa kwenye chini ya lori hili kwa ajili ya matengenezo, lakini lori jingine namba T493 EAZ aina ya Scania na tela lake mali ya kampuni ya Mainyori ilikuwa inatoka Dar es Salaam kwenda uelekeo wa Lindi. Wakati gari hii inatoka Dar es Salaam ilikosa uelekeo baada ya kufeli breki na kupasuka tairi la upande wa kulia, na hivyo kusababisha lori hili kukosa uelekeo na kulifuata lori ambalo lilikuwa imepaki kwa ajili ya matengenezo na kusababisha vifo vya watu wawili ambao walikuwa chini ya lori hili kwa ajili ya matengenezo na majeruhi ya kwa dereva mmoja ambaye alikuwa kwenye gari ambaye amevunjika mguu wa kulia upande wa paja. Marehemu kwenye ajali hii ni wa kwanza ni Siame Mbaga, miaka 27, huyu ni Mpare mkazi wa Dar es Salaam. Wa pili ni Tingo anajulikana kwa jina la Mzee Moto, waliokuwa wanatengeneza gari hili. Maiti zote mbili zimehifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Lindi kusubiri ndugu za marehemu kwa ajili ya utambuzi, lakini pia majeruhi naye amelazwa hospitali ya mkoa wa Lindi kwa ajili ya matibabu ya mguu wake wa kulia ambao umevunjika. Chanzo cha ajali hii ni kufeli breki wa lori ambalo lilikuwa linatokea Dar es Salaam kuelekea Lindi. Lakini pia eneo hili la ajali, lori ambao lilikuwa imepaki kwa ajili ya matengenezo, hapakuwa na alama yoyote kuonyesha kwamba gari hili linatengenezwa. Wito wetu sasa kwa jeshi la polisi, kwa madereva wote, kuhakikisha kwamba magari yanapopata ajali basi kuwe na alama kuonyesha kwamba kuna ajali imetokea au kuna gari inatengenezwa. Lakini upande wa madereva pia nitoe wito kuwa waangalifu barabarani na kuangalia magari yao kabla hawajaanza safari, lakini pia kuhakikisha kwamba wanajali usalama wa watu wengine. Kama gari unaona kwamba lina uharibifu, kwa sababu gari hili lilikuwa na shida breki, basi unalipaki unasubiri matengenezo. Lakini pia tuangalie jinsi ya kusafiri wakati wa usiku. Usiku ni usiku, kwa madereva tuwaase kuwa waangalifu wakati wa usiku, lakini kama umechoka basi unapaki gari pembeni, unasubiri alfajiri kuanza safari ili uwe rahisi kuona mbele yako na kuepuka ajali ambazo zinaweza kupelekea maafa kwa watu wengine.
Nilikuwa natoka Dar na kwenda Kilanjalanja kupakia mawe Sawa. Nilipofika hapa nateremka ile down, mbele kulikuwa na gari napandisha, nipiga taa full, nikapunguza taa, naye akapunguza taa. Nilivyopiga taa full, piga tena full, nakutana na hii gari ambayo imeharibika kuweka alama yoyote. Nikaweka breki, kwa mshtuko gari tairi ya mbele ikapasuka, nikaiumba, nikaigonga hii gari, kusababisha vifo vya watu wawili ambao wafundi bado walikuwa wanarekebisha hiyo gari walikuwa uvunguni wawili, na dereva alikuwa ndani ya gari alilala, na yeye amepata majeraha mguu kuvunjika, yuko hospitalini.
Nilipokea taarifa majira ya saa 8 kasoro kwamba kuna ajali maeneo ya Tumba hapa tulipo. Kwa hiyo nilazimika usiku huo nichukue pikipiki nije kushuhudia lililotokea. Baada ya kushuhudia, nikampigia simu OCD nikielekeza hali halisi na nikawakuta marehemu wawili. Mmoja inasemekana alikuwa fundi ambaye alikuja kuitengeneza gari kutoka Dar es Salaam na mwingine alikuwa msaidizi wa gari.